Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ulinzi, Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Getere.
Nakushukuru Mheshimiwa.
Je, ni fursa zipi anazopata askari anayeoa ama kuolewa na askari mwenzake?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni, miongozo na taratibu za majeshi ya ulinzi, kila afisa na askari hupewa stahiki kulingana na cheo chake. Endapo afisa au askari ataoa au kuolewa na mwenzake, haitaathiri stahiki zake. Aidha, hakuna fursa za kipekee anazopata afisa au askari aliyeoa au kuolewa na mwenzake.
Mheshimiwa Getere.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, ni miaka mingi sasa toka ukoloni, vijana wetu wanaoajiriwa na Jeshi la Kujenga Taifa wanapewa miaka 6 kabla ya kuolewa au kuoa. Kwa kuwa magonjwa yamekuwa mengi na kwa kuwa stress za askari wetu imekuwa mengi, ni lini serikali itapunguza muda huu wa miaka 6 kuja miaka 3 au 2? Swali la pili, ni muda sasa tunapeleka vijana wetu JKT, tunapeleka vijana 2000 au 1000, wanachukuliwa labda 50 wanaajiriwa, wengine wanarudi nyumbani. Ni lini sasa serikali itakuja na mpango mkakati wa kuandaa vijana wanaorudi nyumbani, kuwapa ufundi wa kutosha na saikolojia ili wasiwe panya rodi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Getere kama ifuatavyo, lakini nikianza kwa kumpongeza kwa kuwa mdau wa karibu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na kuwatetea wapiganaji wetu. Swali lake la kwanza ambalo ni kuhusu umri, napenda kwanza nitoe ufafanuzi kwamba ni kweli maafisa na maaskari wenye elimu ya darasa la 7 hadi kidato cha 6 na wenye stashahada wao ndio hukaa miaka 6 kabla ya kuolewa. Lakini yapo makundi mengine kama wenye shahada ya kwanza wao hukaa kama makapera kwa miaka 4, na wenye shahada ya uzamili wao hukaa kwa miaka 3, na wenye shahada ya uzamivu wenyewe hawana muda wa kukaa kwenye ukapera. Na hii ni kutokana na aina ya majukumu ambayo maaskari hawa wanafanya. Kwa maaskari ambao nimewataja katika kundi la kwanza, hawa huwa ni vijana wadogo wanajiunga wakiwa na umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo huhitaji kwanza kukomaa. Majukumu ya jeshi ni majukumu mahususi, lakini pia hawa ndio wanategemewa kama wapiganaji. Kwa hiyo huendelea na kozi mbalimbali na kuhakikisha kwamba wako imara wakati wote. Kwa hiyo mwaka huu, miaka hii 6 iliyowekwa imeweka baada ya kufanya uchunguzi, lakini pia kuzingatia vigezo mbalimbali. Kwa hiyo kama tunaweza kubadilisha, sidhani kama hilo linawezekana kwa sasa, kwa sababu utafiti ulifanyika na lazima iwe hivyo. Na hii pia inatokana na aina ya majukumu ambayo wanafanya. Wengine wanapoajiriwa kama madaktari huenda moja kwa moja kufanya hiyo kazi.
Mheshimiwa Waziri, umeeleweka vizuri sana, umejibu vizuri sana. Twende swali la pili.
Sawa. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, ambalo linahusiana na ni vijana wanaoenda JKT kwamba wengi lakini wanaoajiliwa wachache. Kwanza nipende kueleza kwamba madhumuni ya vijana kujiunga na JKT ni kuwajengea uzalendo, kuwajengea ukakamavu, lakini kuwapa stadi mbalimbali ili baada ya hapo waende kujiajiri. Madhumuni sio kutoa ajira kwa vijana hawa, na hilo linafanyika. Vijana hawa wanafundishwa stadi mbalimbali ili baada ya hapo waweze kujitegemea. Kuhusu tuna mpango gani, ni kweli na sisi tumeona kwamba pamoja na kuwapa stadi mbalimbali bado kuna umuhimu wa kuwawezesha vijana hawa kujitegemea. Kwa hiyo tumeanza kufanya kazi hii na tayari katika mpango wa block farming kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo tutaona jinsi gani tutaweza kuchukua baadhi ya vijana, lakini bado tunaendelea kulichakata swala hili Tuweze kuja na programu nzuri zaidi ambazo zitawawezesha vijana hawa kujiajiri baada ya kupata stadi ambazo tunawapatia.
Asante Mheshimiwa Waziri, tunaendelea Wizara ya